Bwana aseme na maisha yako leo. Sema Yesu. Tunaenda kujifunza habari za huyo Yesu. Huwa kumaanisha sana, usifanye utani kwa sababu huo ndio wakati muhimu wa wewe kuwapo hapa kanisani. La sivyo tusingekuja hapa. Neno limefanya tuwepo leo. Na huo ndio wakati Mungu anahudumia wanadamu serious kabisa. Yaani huo ndio wakati Mungu huwa anahudumia watu. Huu wakati neno lake. Nataka kuponywa, utaponywa leo. Unataka kuona mambo fulani akiondoka maishani mwako, leo ndio siku yenyewe. Unataka kuona Mungu akikuhudumia, huu ndio wakati. Naomba utulie sana, uwe makini katika jina la Yesu. I love the Lord. Bwana aseme na maisha yako. Huyu Yesu, huyu Yesu ni nani? Tunakwenda kujifunza habari zake. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu. Father, we thank you today. We love you, Lord. Hakuna kama wewe. Tunakusihi Bwana, sema na maisha yetu. Tumekuja hapa tusikie, tujue, tufahamu, tukuelewe sana, tukujue sana. Tuishi na wewe, tukae na wewe. Oh, Jesus, Jesus. We love you, Lord. Tumekuja na mioyo yenye uhitaji, tumekuja na mioyo inayojiuliza Bwana utasema nini leo? Tumekuja na mioyo inayotaka kujua nini utasema na sisi leo. Tusaidie, tusaidie Bwana, in the name of Jesus. Asante Bwana, pokea sifa Roho Mtakatifu. Sema na mioyo ya watu hawa, fahamu zao, akili zao, utashi wao. Sema na maisha yao. Tusaidie kwa sababu sisi tunahitaji tu msaada wako. Hatuna mwingine wewe Yesu. Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine. Ni wewe tu tunakuhitaji. Sema nasi, ni majira ya kusema nasi. In the name of Jesus. Weka moyo wako sawa. Father, we thank you. Oh, hakuna mwingine kama yeye. Ninapokwenda kusema na kanisa lako, wasaidie, wape neema, jifunue kwao na kwetu sisi sote, tusaidie. Tunaishi nyakati za mwisho, tupate kujua mema na tuyaishi. Asante Yesu. Roho Mtakatifu aushike kueleza na kusema na kugusa watu wako katika kipindi na majira haya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Thank you, Jesus. Fungua Biblia yako sura ya 10, kitabu cha Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10. In the name of Jesus. Yohana sura ya 10. Tutaka kuzungumzia habari za Yesu. Tulifika mstari wa 6 kama sijakosea. Haleluya. Tulifika mstari wa 6 wa kitabu cha Yohana. Tutaka tusikie huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Kama nilivyokuambia, hatuna muda wa kufundisha mambo mengine ila kumfundisha Yesu. Na Mstari wa 6 unasema nini? Mstari wa 6 wa kitabu cha Yohana. Kama kuna mtu ana lugha ya Kiswahili alisomee. Shika alisomee. Mstari wa 6 nenda hata mpaka mstari wa 10. Yohana sura ya 10 mstari wa 6 endelea mpaka mstari wa 10.
Yohana 10 mstari wa 6
Yes, mpaka mstari wa 10.
anasema, methali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia.
Yes.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Yes.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Yes.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Yes.
Mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Yes.
Na mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Nataka nieleze mstari hadi mstari. Tunao muda na tutaendelea vizuri. Anasema mstari wa 6, Jesus used this parable. Yesu alitumia mfano huu. Unajua, nataka unisikilize vizuri. Mungu katika desturi yake huwa hajiweki kuwa wa kawaida kwetu. Sawa? Mtu akishakuwa kawaida kwako unamzoea. Ni kama tu nifundishe watu mfano wa wanandoa. Mkiwa hamjaoana na mnaonana kule na kule mkiambiana I love you na vitu vingine, huwa kuna heshima nyingi sana. Unisikilize vizuri. Na unaweza kuona mtu anakuheshimu mpaka ukadhani ndivyo atakavyokuwa mkiishi naye. Naomba unisikilize vizuri. Na wengi wao wanakosea kwa kufuata zile heshima wanazoziona. Wakijua kwa kuwa anaonekana mkarimu, mzuri, ananijali kila muda, nikisha olewa naye au nikisha muoa ataniheshimu tu hivi kama ninavyoona. Naomba unisikize vizuri, na hii ninazungumzia kwa maana ya rohoni sana. Lakini ghafla unamuoa mtu au unaolewa naye, unakuja kugundua inapita miezi michache tu mmeshazoeana. Wewe ni mume wangu, wewe ni mke wangu, nini kipya? Heshima inapotea, watu wanaanza kuzoeana, wanaangaliana tu. Unaweza kuongea na kujibu tu, unaweza kufanya hili hivyo tu, kwa sababu tayari mazoea yameingia. Amen. Haleluya. Lakini hapa anasema Yesu naye wakati anazungumza na watu na kuwafundisha habari za ufalme anaopenda sana wa uishi, alisema kwa mifano. Ni kwa nini? Alitaka hatua ya kwanza watu hawa watafute kujua sana, kwa kuwa mfano hawauelewi. Hiyo ni namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nirudie. Ndio maana wakati mwingine Mungu hufungua watu kwa hatua pia. Yes. Huwaponya watu kwa nini? Kwa hatua. Si kwa sababu hawezi. Nataka nikwambie hivi, Mungu akiamua kufuta magonjwa yote Tanzania, wala hahitaji aje, anafanya tu pumzi yake inaondoa kila kitu, unasikia ugonjwa na watu hawataumwa tena. Inawezekana. Hujanielewa tu. Mungu akitaka watu watoke kwenye maisha magumu dunia hii, anaweza kufanya kwa dakika, hata dakika haifiki. Ni muda mfupi sana, watu wana maisha yaliyo bora. Lakini yeye huondoa mambo haya kwa sehemu kidogo kidogo. Shida yake ni kwamba anataka watu wazidi kutafuta kujua yeye ni nani. Na niliwahi kuwafundisha watu kwamba sitaki kufundisha imani inayokuambia kila kitu kimekuwa sawa muda huo.
Si kwa sababu hakiwezi kuwa sawa, ni kweli katika roho kimekuwa sawa, lakini udhihirisho wake utakuja kama mifano, ili na wewe, haleluya, upate kusogea. Mic nyingine. Ili wewe upate kusogea. Ili wewe upate kusogea, kwamba ulikuwa mbali, sasa Mungu ameponya kidole, ameuacha mguu. Kwa nini auache mguu wakati yeye ni mponyaji? Anafanya vile ili akuvute, utafute kujua sana, sababu mwanadamu ana tabia ya kuzoea. Yes. Haleluya. Ana tabia ya kuridhika. Nafikiri Kiswahili kizuri ni kuridhika. Nimetosheka, sioni kama kuna haja ya. Haleluya. Sioni kama kuna haja ya kuendelea kwenda kanisani. Kufanya nini? Sioni haja ya kuendelea kwenye vipindi vya maombi, si ndio? Alishajibu, naenda kwenye vipindi vya maombi kufanya nini? Kwa hivyo Mungu huwa anaweka vitu vinakuwa kama mifano katika maisha ya watu, katika huduma, katika kanisa, katika safari ya wito, ili huyo aliyeitwa, aliyeokolewa atafute kujua sana, akaribie sana, ili ajue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushangae umepata amani katika eneo la kwanza, lakini katika eneo la pili bado kuna kitu kimefungwa. Si kwamba hawezi kufanya. Nani kama Jehova? Wajua. Angalia sichana hapo. Haleluya. Nani kama Kristo? Ha? Wewe wamjua nani kama mfalme? Nani kama huyu simba wa kabila la Yuda? Anaweza kila kitu. Yeremia akasema, ni jambo gani gumu linaloweza kushinda Bwana? Jambo gani? Kwa hivyo anajua kabisa hakuna. Ila anasema, Yesu akasema na watu hawa kwa mifano. Sasa niulize swali. Unataka upate utatuzi wa mambo na anayeongea anaongea kwa mifano. Lengo ni nini? Kama sio anataka usogee, sio? Ukaribie sana na kupenda na kuhitaji sana na kutamani sana, nataka niwe kama wewe, nikukaribie, nikujue kwa kina, kwa mapana, kwa marefu. Ina maana kuna vitu anavifumba, si kwa sababu hawezi kutenda. Na narudia, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Hakuna. Yes. Narudia. Na tabia ya mwanadamu pia hana bidii. Najua ukiambiwa usiwe na kazi yoyote ila wewe unakula utakubali. Mwajua mwanadamu yeyote, hata mimi nikiwemo. Kwa hivyo Yesu akasema watu nisiwaambie kila kitu waziwazi, nataka nifumbe ili waulize Bwana maana yake nini? Na ndio maana watu wengi wameiacha safari ya imani njiani kwa sababu hawakuendelea mbele. Walisikia wakaitikia, alafu wakatulia, hawakuendelea kutafuta safari hii ina nini. Amen. Huyu Yesu kuna kitu gani zaidi ya hiki? Sasa nilikwambia ndani ya Kristo kuna vitu vingi sana, vingi. Sawa? Kama angekufungua macho akakwambia hili ni ghala la kwangu, utaona vyumba vimejaa, vimesheheni vitu vingi. Sasa anaweza akafungua chumba kimoja na vingine akavifunga, akasema mpaka utakaposogea sana nitakuonyesha chumba cha pili. Watu hawajui hii ndio hatua ya ukombozi wa mtu. Hii ndio hatua ya kumleta mtu kwenye ufalme. Na ndio maana hatufundishi imani nyepesi nyepesi, njoo hapa unawe mafuta uoge chumvi. Hatufundishi hivyo vitu katika imani ya Mungu wa kweli. Tunafundisha watu kwamba lazima msogee kwenye msalaba wa Kristo, lazima muende, na hata baada ya kumjua tafuteni kujua zaidi, msiishie hapo. Tunawaambia useme baada ya kuombewa nimeisha, ni lazima usogee hatua nyingine, umwambie nataka nikujue sana tena sana. Jesus. Watu wa Mungu, nisikilizeni vizuri. Hii inaleta ufafanuzi wa mambo fulani kwamba lazima tuelewe. Yesu akasema kwa mfano, Nimesema hawajanielewa, lakini lengo langu mimi ni wasogee. Sababu anasema mwana wa Adamu ameinuliwa, sio? Ili wengi waje kwake, wavutwe. Edi, niwaulize swali. Kuvuta na kuinua si vitu viwili tofauti? Kuvuta kuna mwendo, sio? Na kuinua hakusema ili wainuliwe kwangu, ili wavutwe kwangu. Kwa hivyo kadiri wanavyosogea wanavutwa. Kadiri wanavyoangalia ni msalaba wa Yesu, wanasogea mpaka wafike Calvary, waishi Calvary na maisha yao yafanane kazi ya msalaba. Kwa hivyo wanakwenda kwa hatua, na ndio maana sio vizuri kuwafundisha watu vitu vyepesi vyepesi, watakuwa watu wepesi katika imani yao, maana hawajui uzito wa kusogea na kumwendea yeye aliyeangikwa. Akasema kwa mifano na kuficha vitu vingine wasijue. Maana yake ninasema moyoni mwako, tamani kusogea hatua ndani ya Kristo. Haleluya. Tamani alichokifanya, sawa amefanya. Hebu sogea zaidi ya kufanya alichokifanya. Sogea sasa. Moyo wako, imani yako, mtazamo wako utoke pale alipotenda cha kwanza. Sogea. Jesus. Hey. Yesu anasema, akasema nao kwa mifano tu. Anasema they did not understand what he was talking about. Hata anaweza kutokea kwa ndoto na asitoe tafasiri yake, na niende anaongea. Na amefika ulichokiona, huelewi chochote. Sasa Mungu ilikuwa na maana gani? Ukitoa maana yako unafeli. Ndiye amesema, ila amefumba maana yake. Anataka usogee, umuulize tena. Aya, ukisogea si utakuwa umevutwa? Alafu unasema Yesu, niliona hivi, maana yake nini? Nisikilize, haleluya. Nilienda hapo kanisani nikapata amani kidogo. Sasa sijapata amani yote. Nini maana yake Yesu? Sasa ukitafuta sana ndiye anaweka amani yote tena. Sasa amani hiyo hapo. Kwa sababu gani? Anataka watu wavutwe. Aondoe mazoea, watu wavutwe, wamjue sana yeye aliyeangikwa. Naogopa sana watu waliomzoea Mungu. Ni wabovu sana. Sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata unapokuja kanisani, usiwahi kuzoea Jumapili hii itakuwa hiyo ilivyokuwa. Ni vizuri wewe unaenda kwa nyakati za Mungu na kwa kukusudia kwamba leo nakwenda kusikia, lakini si kama ilivyokuwa. Na kila siku uelewe kwamba mezani hakuweki wali na maharage tu kila siku, huwa kunawekwa pilau siku nyingine. Kwa hivyo unaenda kanisani ukitazamia leo nitakula tofauti na siku ile. Hapa ndio anasema mifano. Sawa? Haleluya. Na ndio maana unaona watu wengi wanaweza wakamjua Mungu, lakini katika kuendelea na kukua inakuwa shida, kwa sababu walikomea hatua ile ya kwanza, ile ya kwanza. Waliposikia wakasema nimeshaamini, imetoka hiyo. Hey. Kumbe kuna kwenda hatua na huyo Bwana. Haleluya. Tukimsikiliza na kumwamini, tukimfuata na kumwandama. Haleluya. Tukifika mahali ambapo tutamfanana. Hebu nikupe mfano mzuri. Mnasoma habari za Henoki kwenye Biblia, sio? Mnajua Henoki alikuwa kama wewe. Alikuwa mtu mwenye nyama na damu kama Peter, kama mimi. Wanasema akatembea na Mungu miaka 365. Fikiria, mwaka wa kwanza ana Mungu, mwaka wa pili. Unaposikia kutembea kuna mwendo na kuna miaka na kuna muda. Alipofika mwaka wa 365 akamzaa nani? Metusela na wengine. Na wanasema naye Henoki hakuwapo, maana Bwana alimtwaa. Nataka nikuulize swali. Unafikiri kilichomtokea Henoki ni nini? Na naomba usikilize vizuri. Haleluya. Kuna kitu nataka nikwambie. Henoki alipoanza kutembea na Mungu siku ya kwanza, Alifahamiana na Bwana kwa siku hiyo. Haya. Mwaka ulipofika alikuwa na kiwango fulani cha kumfahamu Bwana. Ulipokuja mwaka wa tatu mpaka 365 alikuwa amehitimu kuwa na Mungu kwa kiwango cha miaka 365. Kwa hivyo kuna uweza, kuna nguvu, kuna namna alivyokuwa amemjua sana Mungu kufika mwaka wa 365 tofauti na mwaka wa kwanza. Oh Jesus, Jesus. Sio ungenielewa nasema nini. Hebu naomba twende pamoja kwa sababu nasikia kama ninawaka moto katika hili nikueleze kitu. Ndio maana watu wengi husema nilienda hapo nikaombewa au kanisa fulani au nikasikia tu niko vizuri, lakini baadaye sikuendelea kwenda huko, nimeendelea kuumwa. Hey! Wewe si haukuendelea, utaendelea kuumwa tena, kwa sababu inatakiwa uanze kumfuata aliyekuponya. Haleluya! Umfuate aliyekuinua, umfuate aliyekutakasa, utafute kumjua sana, weka kujua siri zake, mapenzi yake nini, anatakaje, fuatilia, utadumisha uponyaji wako. Mimi ukiniona hapa niliponywa, mimi nilikuwa na mapepo kila sehemu ya mwili wangu, nilikuwa na vitu vya kutisha. Siku ninafunguliwa mpaka nikajiuliza, hivi kumbe nilikuwa hivi? Nilijiuliza. Mungu akaniambia, hey, ulikuwa hivi. Kwa nini Mungu usingefanya muda wote ule? Akaniambia nimefanya sasa ili nijitukuze mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sikiliza, anasema kwamba kuna kitu kinaitwa kufuata. Haleluya. Kwamba amefanya, ametenda, lakini endelea. Kwa sababu hiyo akasema nao kwa mifano. Nimekutana na watu wengi wanateseka, lakini mtumishi wa Mungu, niliwahi kwenda mahali fulani nikaombewa, nilienda mahali nikafanywa hivi, alafu bado nikamuuliza swali, uliendelea? Shida ndio hiyo tu, si kwamba hakufanya sawa, ila alihitaji ajifunue kwako zaidi. Hebu nisikilize, si nimesoma andiko la habari ya Enoki, si ndio? Eti alipofika mwaka wa 365 akazaa wale watoto, alafu Mungu akamuondoa duniani. Kwa nini? Na hakufa. Unajua mtu ambaye hakuonja mauti ya mwili, ina maana alibadilishwa akiwa na mwili huu bila kufa. Ina maana alikuwa na kiwango cha uungu ambacho kisingestahili kuendelea kuishi hapa. Akahamishwa kwenda kwenye ulimwengu mwingine ambao sisi tunautarajia kwenda. Kwa nini? Maana yake inaonekana kwamba mahusiano yake mwaka wa 365 ulikuwa mahusiano ya kina, ya ndani, ya kutisha, kiwango cha kwamba hata maisha yake asingeweza kuishi hapa. Mungu akamwambia Enoki, leo hautarudi nyumbani kwako, twende. Pita, anakusubiri nyumbani, alafu haoni mtu. Ameenda juu tena bila kuzikwa. Nini maana yake? Hata ripoti haikutolewa kwenye jamii kwamba anaondoka. Kwa lugha rahisi, kuna wakati tunamfuata Mungu, lakini tukiendelea sana atajifunua kwetu. Amen. Amen. Hata sikiza, hebu niangalie alafu nikueleze. Hata namna ya kuamini. Ukiamini kidogo anajifunua kidogo. Ukiamini sana anajifunua sana. Kwa hiyo anayemcontrol Mungu ni yeye au ni wewe? Wewe ndio una control kila kitu. Remote unayo mkononi. Remote unayo moyoni mwako. Utakavyoamini ndivyo utakavyokuwa. Ukikuza imani, ukaendelea kuamini sana, ndivyo anavyozidi kujidhihirisha, kwa kuwa unaamini sana. You believe. Wangapi mmenielewa kufika hapo? Haleluya. Unaanza kuamini zaidi ya pale. Haleluya. Kumbuka alichokifanya. Hicho alichokifanya mtumishi wa Mungu, sawa? Ni kidogo tu ya uwezo wake. Umenielewa? Yaani aligusa tu kap, alafu akatulia. Hapo ni ametulia tu. Sasa ukiendelea kugusa ndani, kuchimba ndani, kuamini sana, kutaka kujua sema hivi uko ndani ya Kristo kuna mambo yapi zaidi, utagundua kuna vitu vinajitokeza katika maisha yako, hata wewe utakuja kushangaa, kumbe ndivyo alivyo.
Yes. Mimi nilikuwa nasikia miujiza ya kutoa watu ICU, wanafanya watu, na nilikuwa sijawahi kufanya miujiza ya ICU. Kama mtu yuko ICU anaaga watu, yaani kwa muonekano anaaga watu, anaenda. Sasa arudishwe awe hai. Nikapigiwa simu na mzazi mmoja alikuwa anatoka Mwanza Sekondari form 6, kwamba sasa tumishi, nimepewa hii namba na fulani, nimeambiwa Bwana huwa anakusaidia kuwasaidia na wengine. Sasa hebu tusaidie hapa, mtoto wangu anapelekwa ICU, anahamishwa chumba, anapelekwa ICU, na tumeambiwa muda huu hakuna kukawia, aende ICU. Ana shida ya kifua, alikuwa ni binti form 6. Nikamwambia aliyesema muwaishwe ni nani? Daktari. Nikamwambia subiri kwanza daktari mmoja afanye kazi. Chukua simu yako nenda mtoto alipo. Kabla mjampandisha kwenye gari, hebu niseme alafu mpelekeni waliposema. Basi nikapiga simu nikaongea, nikasema Bwana Yesu, ninaamuru mtoto huyu asiende ICU, arudishiwe uzima kuanzia sasa nawe salama. Nilipomaliza nikamwambia, si wamesema mpeleke, wasikilizeni mwende. Walipofika daktari akamwangalia akasema haiwezekani, akaenda ICU, yuko salama, akarudishwa shuleni. Inaitwa kutoka kwenye vyumba vya mauti. Lakini kumbuka, mimi hapo zamani nilikuwa sijui kama inafanyika, ila nasikia watu wanasema anaweza kutoka mtu ICU, Intensive Care Unit. Hii inawezekana. Ukienda kwenye mtandao wangu wa Facebook kuna mtu anaitwa Harold nani? Harold Masinga. Yeye akalazwa hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Huyo mtu alikuwa hapa ndani siku hiyo, alikuwa anasali hapa. Akasema mtumishi, Jumamosi moja, Ijumaa aliniambia mtumishi, ndugu yangu amelazwa kule makao hospitali ya mkoa ya Shinyanga, twende. Yuko hali mbaya, hali hageuki, hafanyi chochote. Twende tumsaidie, ikiwezekana Bwana amuone. Nikamwambia hiyo kazi ataifanya Mungu. Hakuna mtu anakufa hapa. Anakwenda anatetemeka. Tukapanda gari hapa Mizani, tukaenda mpaka Shinyanga asubuhi Jumamosi. Fika kule nikaingia pale wodini, watu wamekunja sura, maana hageuki, hafanyi chochote, ametobolewa na anakojolea kwenye nini? Mpira. Yaani mfumo wote umevurugwa, huku hageuki, mdomo haufunguki, ameingizwa mpira ya chakula kupitia puani, yuko mwisho. Haleluya. Yuko mwisho wa safari yake. Ndugu wameinama sana, wamechoka, wanasema hatujui lililompata. Ikitokea neema basi, isipotokea twajua Bwana anatoa na kutoa na kufanya nini. Wanajua hiyo vitu, nyuso zao zinaongea. Tuliyekwenda naye analia machozi, amesema tu pale, machozi yanamtoka toka lile. Nikaingia, wakaniambia mtumishi, karibu sana, ndugu yetu huyu alianguka chini akapiga hii, alikuwa mlevi, akapiga hii Central Brain System, CBA, naita CBA mimi, akapiga ikadisconnect kila kitu, na alianguka vizuri mpaka ikadisconnect, hawezi kuongea, asifanye chochote. Na hapa tunapoelekea unaona wanatuambia ubongo hauko vizuri. Sasa tusaidie mtumishi wa Bwana, kama Bwana yupo atusaidie hapa. Nikasema yupo Mungu wa Israeli, tena ni mwenye rehema nyingi sana, tena anaweza kuinua watu. Nikasema hakuna shida. Nikamwambia haya, hebu sogeeni. Wakasogea. Nikasogea alipokuwa yule mtu Aaron Masinga, nikamshika kichwa, alafu nililia machozi kwa sababu ya huyo niliyekuja naye. Unajua kuna wakati unalia machozi kwa sababu ya ndugu mliyeambatana naye, kwa sababu unaona itakuwaje kuharibika, huyo mwenzetu ataumia sana. Kwa hivyo hata Yesu unajua alimfufua Lazaro kwa sababu ya mambo ambayo huyajui. Sababu ya kwanza ya kumfufua Lazaro kwa mfumo wa kukaa siku 4, kuna watu walifufuka ambao hawajazikwa, watu wakasema hakuna. Haujanielewa, haujanielewa. Si mnaelewa kuna ile binti aliyefufuliwa hakuwa amezikwa. Kwa hivyo mfu wa kwanza kufufuliwa amezikwa ni Lazaro. Kwa hivyo alikuwa anafufua watu kijijini. Hakuna kufufua hapo. Wewe Wamezimia tu, wanapiga kelele. Kama unavyojua dunia haimwamini Mungu, na huwa inatoa matamshi yake inapoona kazi ya Mungu inafanyika, inatoa nayo matamshi yake.